Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
Tabarakalladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil'alamin nadhira.
Ametukuka aliyeteremsha Furqan kwa mja wake ili awe mwonyaji kwa walimwengu wote.
Alladhi lahu mulku as-samawati wal ardi wa lam yattakhidh walada ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
Ambaye ni wake ufalme wa mbingu na ardhi, wala hakuwa na mwana, wala hakuwa na mshirika katika ufalme, na akaumba kila kitu na akakikadiria kwa kipimo.
Wattakhadhu min dunihi alihatan la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaquna wa la yamlikuna li anfusihim darran wala naf'an ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا.
Na wamechukua badala yake miungu ambayo haiumbi chochote, bali hiyo inaumbwa. Haijimiliki nafsi zao madhara wala manufaa, wala haimiliki mauti wala uhai wala kufufuka.
وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا.
Na wamesema waliokufuru, haya si chochote ila ni uzushi aliouzua, na wamemsaidia kwa haya watu wengine. Hakika hawa wamekuja na dhulma na uongo.
وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا.
Na wakasema hivi ni visa vya watu wa kale alivyoviandikisha anavyosomewa asubuhi na jioni.
قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما.
Sema, ameyateremsha haya ajuaye siri za katika mbingu na ardhi, hakika yeye ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu.
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا.
Na wakasema, ana nini mtume huyu? Anakula chakula na anatembea masokoni. Mbona hakuteremshiwa malaika akawa mwonyaji pamoja naye?
أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها. وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا.
Au akaangushiwa hazina juu yake, au akawa na bustani ale katika hiyo. Wakasema madhalim, nyinyi hamumfuati ila mtu aliyerogwa.
انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
Tazama jinsi wanavyokupigia mifano, basi wamepotea wala hawataiweza njia.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Suratul Furqan imeteremka Makka. Idadi ya aya za sura hii ni 77, zote ni za Makka isipokuwa ya 68, 69 na 70. Sura imeanzia kwa kubainisha cheo cha Qur'an na ukubwa wa ufalme wa mwenye kuiteremsha ambaye ndiye mwenye ufalme wa mbingu na ardhi.
Na juu ya utukufu wa utawala wake, washirikina bado badala yake wanaabudu masanamu na wanaikadhibisha Qur'an na wanaukataa utume wa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa hoja ya kuwa eti yeye ni binadamu, anakula chakula na anatembea masokoni, na kwa ubishi wanataka malaika ndiyo wawaletee ujumbe. Na lau kuwa Mwenyezi Mungu amewafanya mitume wake malaika, ingeliwafanya ni watu ili wapate kufahamiana na watu. Ubabaishi ungebaki. Na wakapinga kwa nini Qur'an ikawa inateremka vipande vipande. Wakajibiwa hikma ya hayo. Na inda hii ikafuatilizwa kwa mifano yake yenye kueleza habari za mitume waliopita na kaumu zao. Lakini hizo kaumu zikafuata matamanio yao. Wakawa kama wanyama au wapotovu zaidi katika mwendo wao. Na zikaja aya za uumbaji zenye kuonyesha ukamilifu wa kudra yake mtukufu, yenye kufahamisha uangalizi na maarifa. Na sura ikahitimisha kwa kutaja sifa za waumini zitazowarithisha vyumba vya peponi vya juu watapopokewa kwa maamkio na kusalimiwa. Mambo ya Mwenyezi Mungu yametukuka na kheri yake imezidi. Yeye ndiye aliyeteremsha Furqani, yani Qurani, ya kufarikisha baina ya kweli na uongo juu ya mja wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ili awe mwonyaji na mwenye kuifikisha hiyo Qurani kwa walimwengu wote. Yeye subhanahu ndiye peke yake aliyemiliki mbingu na ardhi, aliyetakasika na haja ya kuwa na mwana, wala hakuwa na mshirika wowote katika ufalme wake. Na yeye kaumba kila kitu na akakipima kwa kipimo barabara kwa sheria zake, ili kiweze kutimiza wajibu wake kwa nidhamu. Ambaye ni wake ufalme wa mbingu na ardhi, wala hakuwa na mwana, wala hakuwa na mshirika katika ufalme, na akaumba kila kitu na kikakadiria kwa kipimo. Elimu ya sayansi ya sasa imethibitisha kuwa vitu vyote vinakwenda kwa mujibu wa hukumu za uumbaji wake na maendeleo yake namna mbalimbali kwa kufuata mpango madhubuti ambao hapana mwenye uwezo juu yake ila muumbaji mwenye uwezo, mwenye kuanzisha kila kitu. Kwani katika kuwa kwake imebainika kuwa vitu vyote, viumbe vyote na vingakhtalifiana umbo lake na sura yake, kwa hakika vinatokana na mada chache za asli za kuhesabika, na hisabu ya mada hizo, yani elements, na karibia 100, nazo ni 96 zinazojulikana mpaka sasa. Nazo zinakhtalifiana kwa sifa zao za maumbile, yani physically, na za alkimia, yani chemically, na pia katika uzito wake wa chembe, yani atomic weight. Zinaanza kwa mada asli, yani element nambari 1, nayo ni hydrogen yenye atomic weight 1, na kuishia na element nambari 96 bohrium, ambayo atomic weight yake bado haijulikani. Na element ya mwisho katika sayansi ni uranium na atomic weight yake ni 238.57. Na hizi element hujengeka na kufanyika compound kwa mujibu wa kanuni madhubuti zisizoweza kuepukwa. Hali kadhalika mimea na wanyama, kila mmoja wao amegawika katika koo na makundi na namna, orders, families, species and subspecies, zinazogeuka sifa zake kwa madaraja ya viumbe vilivyo hai mpaka kuishia viumbe vyenye khalaya au cell moja, yani unicellular, kama microbes, mpaka viumbe vyenye cells nyingi, yani multicellular, mpaka kufikia binadamu, na ndiye aliyekamilika kuliko wote. Na kila namna hizo sifa maalum zinarithika katika kundi kizazi baada ya kizazi. Na yote haya yanakwenda kufuata kanuni na mipango iliyothibiti madhubuti, inayoonyesha kwa uwazi utukufu wa mwenye kuumba na uwezo wake. Ametakasika subhanahu na ametukuka na hao wanaomshirikisha naye. Na juu ya yote hayo makafiri wakaacha kumwabudu yeye, wakenda kuchukua miungu mingine kuiabudu badala ya Mwenyezi Mungu katika masanamu na nyota na watu. Na hao hawanalo waliwezalo kuliumba, bali wao ni viumbe vya Mwenyezi Mungu, wala hawawezi kujikinga nafsi zao na madhara, wala kujiletea kheri, wala hawawezi kumfisha yoyote wala kumhuisha, wala kuwafufua maiti kutoka makaburini kwao.
Na kila asiyemiliki lolote katika hayo, basi astahiki kuabudiwa, na mjinga wa kutupwa anayewabudu. Mwenye kustahiki kuabudiwa ni yule mwenye kumiliki haya yote. Makafiri wakaitia ila Qurani, wakasema kuwa hiyo ati ni uongo kauzua Muhammad mwenyewe, na akamsingizia Mwenyezi Mungu. Na wakamsaidia baadhi ya jamaa wengine katika ahli kitab. Basi hawa makafiri wamefanya dhulma kwa kauli yao hiyo katika hukumu na kuishambulia haki. Wakaleta uzushi usiokuwa na ushahidi wowote. Kwani hao wanaoashiria katika ahli kitab lugha yao hata si Kiarabu, na Qurani ni lugha ya Kiarabu fasihi. Wakaisema Qurani pia kuwa ati ni uongo walioandika watu wa kale katika vitabu vyao. Kisha akawataka wao wamwandikie na wamsomee asubuhi na jioni mpaka hifadhi na apate kusema naye hayo hayo. Ewe nabii, waambie hakika Qurani ameteremsha Mwenyezi Mungu ambaye anazijua siri zilizofichikana katika mbingu na ardhi, na ameziweka katika Qurani ya miujiza kuwa ni dalili ya kwamba hiyo ni ufunuo wake Subhanahu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mkunjufu wa maghfira na rehma, anawasamehe wenye kuasi pindi wakitubu, wala hafanyi haraka kuadhibu. Wakamkejeli Muhammad, wakasema, kitu gani kinachomtengua huyu anayedai kuwa ni mtume hata anakula chakula kama tulavyo sisi, na anazururuka masokoni kutafuta maisha kama watu wengine? Angelikuwa ni mtume, Mwenyezi Mungu angelimtosheleza kwa hayo, na yeye angelimuomba Mola wake mlezi amteremshie malaika kutoka mbinguni amsaidie katika uonyaji na kufikisha ujumbe, na amsadikishe katika wito wake tupate sisi kumwamini. Na hebu lao angelimtaka amtosheleze chakula cha kutosha, asihitajie kuzunguka masokoni, akamtupia hazina kutoka mbinguni ya kutumia, na akamjalia na bustani ya kumlisha matunda yake. Na wakubwa makafiri waliojidhulumu nafsi zao kwa ukafiri, wenye kuwapotoa watu wasimuamini Muhammadi, na wenye kufanya hila za kuwaingiza shaka waumini, walisema, nyinyi hamumfuati la huyo mtu aliyezubu akili yake, basi anabwabwatika bila kuwa na hakika. Hebu angalia ewe nabii, vipi wanavyokupigia mifano hawa? Mara wanakupigia mfano wa mwenye kurogwa, mara nyingine kuwa ati ni mwenda wazimu, mara ya tatu kuwa ni mwongo, na mara ya nne kuwa unaipokea Qurani kutokana na wasiokuwa Waarabu. Hao kwa hayo hakika wamepotea njia ya haki na kuhojiana kulio sawa. Basi hawaitambui njia ya kufikiria yote hayo.